Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na kwa kuzingatia misingi ya katiba, sheria, kanuni na taratibu, pamoja na kufuata mila, desturi na utamaduni wake. Tunu hizi za pekee ndizo zinazotofautisha Watanzania na watu wa nchi nyingine. Kama mnavyokumbuka, mara nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana swala la Watanzania kuzingatia wajibu wa kulinda, kudumisha na kuenzi mila, desturi na tamaduni zetu njema za Kitanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka, mara nyingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekemea swala la Watanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa Tanzania kuzingatia wajibu wa kulinda, kudumisha na kuenzi mila na desturi za tamaduni zetu, jambo ambalo hata marais waliotangulia waliwahi kufanya hivyo kwa nyakati tofauti. Mara zote Mheshimiwa Rais amekemea, ameonya na kukumbusha Watanzania kujiepusha kufanya vitendo vinavyokiuka mila na maadili mema ya taifa letu. Ndugu wanahabari, leo tumewaita hapa kuzungumza nanyi jambo muhimu kwa maslahi ya taifa letu, ili baada ya hapa muweze kufikisha ujumbe huo na kuwasisitiza Watanzania wenzetu wote kuhakikisha tunazingatia sheria, kanuni na maadili mema nyakati zote za maisha yetu, na hata tunapokuwa tunatekeleza kazi na majukumu ya kutafuta riziki na kipato. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumeibuka baadhi ya Watanzania wenzetu wanaofanya matendo yanayokiuka kabisa sheria, kanuni, mila, desturi na maadili mema ya Watanzania. Watu hao bila hata chembe ya woga wala aibu wamekuwa wakitangaza matendo hayo kwa kuyaweka katika mitandao ya kijamii, huku wakihamasisha wengine waige na kufanya kama wao wanavyofanya. Jambo la kusikitisha ni kwamba idadi kubwa ya wanaojihusisha na matendo hayo ambayo ni kinyume kabisa cha maadili ya Mtanzania na taifa letu kwa ujumla ni wanawake na mabinti wadogo wenye umri chini ya miaka 18. Kundi la watu hawa kwa muda sasa wamekuwa wakionekana hadharani wakicheza ngoma zijulikanazo kama kibao kata na vigoma, hasa nyakati za usiku bila staha. Watu hawa huvaa mavazi aina ya madila au vijora ambayo huyabinua na kubaki watupu wanapokuwa wanacheza ngoma hizo. Aidha, uchezaji wa ngoma hizo pamoja na kukiuka maadili na sheria za nchi huchochea vitendo vya uasherati, hudhalilisha utu na heshima ya mwanamke, huchochea kueneza magonjwa ya kuambukiza kwa njia za kujamiiana, mimba zisizotarajiwa, lakini pia ni ukatili dhidi ya watoto wanaotumikishwa kucheza ngoma hizo. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi uliofanywa na vyombo vyetu vya dola umebaini kuibuka kwa baadhi ya wanawake wanaofundishana kufanya matendo ya ngono kwa kutumia vifaa hatarishi kama chupa za bia, soda, mahindi ya kuchoma, ndizi na matango. Baadhi wameunda makundi ya WhatsApp ili kuweka picha zao za utupu na wengine huziweka katika mitandao tofauti ya kijamii. Uchunguzi zaidi umebaini kuwa wanawake na mabinti wanaoonekana kukubuhu kwenye vitendo hivyo husafirishwa kwenda ughaibuni na kutumikishwa katika biashara ya ukahaba, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuendelea kufanyika kwa matendo hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya tarehe 3 Mei 2022 alipokuwa akifungua maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani yaliyofanyika kwa bara la Afrika jijini Arusha, aliguswa sana na kuporomoka kwa maadili na alitumia jukwaa hilo kuelekeza viongozi tunaohusika kusimamia swala la maadili nchini. Kufuatia maelekezo hayo Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alizielekeza wizara zetu, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Makundi Maalum kushirikiana kukabili maovu hayo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa Wizara zetu mbili kwa kushirikiana na vyombo vya dola zimefanikiwa kuwanasa jumla ya wanawake na mabinti 16 wa mtandao unaojihusisha na matendo maovu niliyoyaeleza hapo juu. Watu hao wamekamatwa kutoka maeneo tofauti ya mkoa wa Dar es Salaam yakiwemo Mwananyamala, Kinondoni, Mkwajuni, Tandale, Sinza, Buza na Magomeni. Aidha, vyombo vya dola na mamlaka husika vinaendelea kukamilisha taratibu za kisheria ili wafikishwe mahakamani wakati wote kuanzia sasa.
Ukatili ni moja ya sababu zinazochangia baadhi ya watoto kuacha shule, kujihusisha na shughuli hatarishi ambazo nyingi hazina manufaa kwa maendeleo yao binafsi, familia, jamii na taifa kwa jumla. Aidha, tukumbuke kuwa watoto wanaofanyiwa ukatili una uwezekano mkubwa wa kuendeleza na vitendo vya ukatili wanapokuwa watu wazima, na hili linasababisha mnyororo wa ukatili kuendelea hata kwa vizazi vinokuja. Ndiyo sababu tunashuhudia watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike kubakwa na kutupwa, kufanyiwa biashara ya ngono na hali kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, ukatili dhidi ya wanawake na watoto una madhara makubwa kwa wanawake na watoto kiafya, kiakili, kiuchumi. Aidha, ukatili dhidi ya watoto ni ukiukwaji wa haki za mtoto na ni kinyume cha sheria ya nchi yetu. Vile vile, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inasema kila mtoto ana haki ya kuishi na kupata malezi bora, ulinzi na kuendelezwa bila aina yoyote ya ubaguzi au kugandamizwa. Hivyo, mtoto anapokuwa nyumbani au kwenye jamii anapaswa kulindwa dhidi ya matukio ya ukatili na kuhakikisha usalama wake wakati wote.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni sehemu ya vyombo vya serikali ambayo moja ya majukumu yake makubwa ni kuhakikisha kwamba linasimamia utekelezwaji wa sheria za nchi. Maelezo ambayo tayari yamekwisha tolewa na mawaziri, waheshimiwa mawaziri, sisi Jeshi la Polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunayatekeleza kwa kusimamia kwamba vitendo hivi ambavyo ni vya ukiukwaji wa sheria, sheria ambayo tayari imekwisha tajwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, sheria namba 21 ambayo ya mwaka 2009 na ikafanyiwa marekebisho mwaka 2019, inaelezea sana masuala haya ya ukatili, ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto, na maelezo ya kina yametolewa nini ambacho kimefanywa na wanawake pamoja na watoto ambao tunawajadili leo. Vitendo vilivyofanyika ni kinyume cha sheria, ni vitendo ambavyo vinaudhi, ni vitendo ambavyo vinaichafua jamii yetu, ni vitendo ambavyo vinachafua taswira ya nchi yetu. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kuyapata maelekezo haya ya moja kwa moja kutoka kwa waheshimiwa mawaziri, tunaahidi kufanya utekelezaji wa ufuatiliaji wa kina kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi viovu, lakini pia kuhakikisha hawa waliokamatwa wanachukuliwa hatua kali za kuingizwa kwenye mifumo ya kisheria, kuona kwamba wanafikishwa mahakamani, na tutasimamia kwa karibu kesi hii mpaka tuone wanachukuliwa hatua za kisheria, na iwe fundisho na sio fashion kwa watu wengine ambao wanatamani kufanya vitendo hivi viovu.